Jina naitwa Calvin Shaban Kheri, ni Country Manager wa Fountain Gate Sports Academy. Tumekuwa na utaratibu wa kila mwaka mwishoni mwa mwaka kuwapeleka vijana wetu wa umri mbalimbali katika mashindano ya East Africa Chipukizi Cup, lakini na mashindano mengine ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo kwa msimu huu wa mwaka 2022 tutakuwa na safari tena ya kwenda katika mashindano, ambapo safari hii tutaifanya siku ya tarehe 14 mpaka 19 ambapo watoto watakuwa wanarejea Dodoma. Kwa hivyo ni safari ambayo tunapeleka vijana wa kategori mbalimbali kuanzia chini ya miaka 7, chini ya miaka 9, miaka 11, miaka 13, 15, 17 pamoja na under 20. Dhamira kubwa tunawapa hii kama jukwaa ili watoto waweze kupata sehemu ambayo wanaweza wakaonyesha vipaji vyao, lakini ikumbukwe kwamba yale ni mashindano makubwa, tunakutana na wenzetu wa nchi mbalimbali. Hii inatusaidia sisi kuweza kupata experience kubwa ya ndani na nje ya nchi kwa vilabu au academy ambazo tunakutana nazo. Kwa hivyo tumejipanga vizuri, maandalizi yote yako sawia kabisa kama ambavyo nimesema kwamba tarehe 14 ya mwezi huu wa no, tarehe 14 ya mwezi wa 12 timu zetu zitatoka kwa msafara mmoja kutokea hapa Dodoma na kuelekea moja kwa moja jijini Arusha, ambako kule tutafikia katika hostel za kisasa kabisa pale St. Augustine. Lakini baada ya hapo, maana yake moja kwa moja siku inayofuatia vijana hawa na pamoja na mabinti watapata fursa ya kuweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, ikiwa ni pamoja na kutembelea viwanja kwa ajili ya kukagua na kuona namna ambavyo tutaenda kuvifanyia kazi katika siku za mashindano. Tarehe 16 tunataraji mashindano yaanze, 17 pamoja na 18. Basi baada ya hapo watarejea Dodoma. Lakini nikwambie tu faida ya mtoto ambaye ataenda huku pamoja na kucheza mpira, basi itakuwa ni fursa nzuri ya kufanya utalii michezoni. Kama ambavyo unafahamu, Arusha ni jiji la utalii. Kwa hiyo tutatembelea vyanzo mbalimbali vya utalii, vivutio mbalimbali. Lakini pia tukiwa njiani tutapitia Manyara pale. Pia na kwenyewe kuna mbuga ambapo tutapita twende tukaone pale katika hifadhi ya wanyama, tuweze kuona mambo mbalimbali vijana wetu watajifunza pale, na hii itakuwa ni namna nzuri ya kuwaandaa wachezaji ambao wana uzalendo mkubwa na nchi yao na vivutio mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, na niwahusie sasa wazazi wote kwamba waichukue hii kama ni fursa adhimu, fursa nzuri kabisa kwa watoto wao wa umri mbalimbali, awasiliane nasi basi tuweze kuwajumuisha katika safari hii. Lakini kama unavyofahamu, Kids Soccer mazoezi yanaendelea kila weekend ya siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili katika viwanja vyetu vya Fountain Gate Arena, lakini kule Dar es Salaam katika viwanja vyetu vya Fountain Gate Academy Tabata. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, na ni kusudio letu kuona kwamba mwaka huu tunapeleka watoto wengi zaidi. Na mwaka huu tumeongeza kundi lingine ambapo kuna wale wenzetu ambao ni mashabiki wazuri wangependa kuzishangilia hizi timu, basi nao pia tumewapa nafasi ya kuungana nasi katika safari hii ili waweze kwenda kushangilia timu zetu pamoja na wazazi walezi, nao tunawakaribisha. Ukiwa Arusha utaona wenzetu wa kutoka nchi mbalimbali wanakuja, wazazi ambao wanakuja kusapoti watoto wao katika mashindano. Kwa hiyo na sisi hapa kwetu tumeona kwamba ni utaratibu mzuri na wazazi wako tayari kuungana nasi. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Nafasi ni chache, lakini tutajitahidi kuona namna gani tuna cover wale wote ambao watakuwa na uhitaji. Kwa hiyo karibuni sana na tumejipanga vizuri. East Africa Chipukizi Cup ni trip nzuri kabisa kwa ajili ya mtoto wako na kijana wako kwa mwaka huu 2022.